Nitawafanya wavuvi wa watu tokea leo. Shairi langu latoka katika Injili ya Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11, na kibwagizo la shairi langu linakwenda hivi: Nitawafanya wavuvi wa watu tokea leo. Makutano limjia, wamesonga wote kwake, neno wapate sikia lake Mungu toka kwake. Likuwa mesimamia ziwa kiwa kando yake. Nitawafanya wavuvi wa watu tokea leo. Akiwa kando ya ziwa, liona vyombo viwili, wavuvi wenye kuvuwa nyavu waziosha tuli. Uchovu wameingiwa tokana na ngumu hali. Nitawafanya wavuvi wa watu tokea leo. Aliingia chomboni, kimoja chake Simoni, akamtaka Simoni akakiondoe pwani. Akiwa humo chomboni liwafundisha imani. Nitawafanya wavuvi wa watu tokea leo. Lipokwisha kuongea, alimwambia Simoni, nakuamuru shushia nyavu zenu kilindini. Simoni akamwambia, usiku tumeshindwani. Nitawafanya wavuvi wa watu tokea leo. Bwana, nimekwaminia, nyavu zangu nitashusha. Samaki walipokea, nyavu walipozishusha. Nawaita karibia, tupate washirikisha. Nitawafanya wavuvi wa watu tokea leo. Wenzao likaribia, wakaja kusaidia. Vyombo vyote kajazia, vikataka kuzamia. Simoni liangalia, magoti kampigia. Nitawafanya wavuvi wa watu tokea leo. Niondoke Bwana, ni mdhambi sifai. Nina mshangao sana, samaki metupatia.
Wake Zebedayo wana hawakuamini pia. Nitawafanya wavuvi wa watu tokea leo. Yesu na akamwambia, usiogope Simoni, tangu sasa nakwambia utawa wangu Simoni, watu utanivulia, egesha tu chombo pwani. Nitawafanya wavuvi wa watu tokea leo. Nitawafanya wavuvi wa watu tokea leo. Amina.